Lakini unajua ukiambia msee unatoka Saudia, first thing anajua uko na pesa. So hata mkienda mfanye hizo mavitu, anajua anaingia box haraka. Anajua udem ametoka Saudia ako na pesa na Yesu ako na dry spell.
Ala.
Yeah.
Elewa wanangu wa nguvu, wanangu badi, watu ambao wanajua kazi nafanya amazing zaidi mazee. Nashukuru sana kwa support yenu bwana. Bila nyinyi aisee singekuwa nimefika 23,000 subscribers, kitu ambacho najivunia, kitu ambacho mnanifanya najihisi mtamu sana ujue. Anyway, leo niko na mshikaji fulani ambaye mtoto mzuri ukimwangalia mali safi kabisa yani, alafu ndio hivyo anapendezesha kabisa Mamilo. Mambo vipi Mamilo?
Freshi.
Uko guda guda?
Niko good barida.
Uko?
Freshi barida.
Fresh barida. Uko una bugdha sio?
Ah, no, yeah.
Unapendeza sana Mamilo.
Thank you.
Nani anakupendezesha hivi? Yani nani stylist wako?
Ni God tu.
Ni God mazee.
Ni God manze.
Ndio nauliza sasa, nani maybe stylist wako anakuambia vaa hivi angalau upendeze zaidi?
Cat. Cat.
Keti ndo mtu wako nguvu. Alafu makeup umefanya simple lakini kali sana hii.
Yeah, nafanyanga tu simple, nafanyanga na Kate pia.
Oh, kila kitu ni Kate.
Yeah.
Na nani alikupatia idea labda ukafeel like ukata nywele utakuwa dope zaidi because yenyewe unapendeza?
Nilijaribu tu nione vile nitakaa, unajua hii dunia ni kujaribu. Yeah.
Okay.
Una risk kidogo, unaona vile kutaenda.
So at first labda ulipokata uliona ama ilikuwa sawa tu ama ndio hivyo kutoka kitambo?
Ah, no, watu lazima waliongea ongea, lakini saizi washazoea.
So nikuulize. Kuna kelele sana hapa. So hebu tuambie wewe ni nani? Hebu sasa tuambie wewe ni nani na unafanya kitu gani angalau labda watu wakujue zaidi.
Mimi vile mnanijua, mi naitwa Mercy June. I'm a musician na saizi nafanya pranks. Condom pranks, naitwa Demu wa Condom.
Ala, pulo pulo eti nini Mamilo?
Naitwa Demu wa Condom, wananiita hivyo mtaa, yeah.
So ni umesema wewe ni musician labda unaimba alafu unafanya condom pranks. Kitu gani ambacho labda kilikusukuma zaidi uone kabisa ufanye condom pranks kando na pranks zingine tofauti?
Unajua like condom pranks, wasee huchukulia condom kama kitu mbaya. Na condom si kitu mbaya. Like me on my side, condom si kitu mbaya. Inatusaidia si vijana. So that's why nilikam na hii idea nikasema wasee wengi wanafanya pranks. Let me come with this idea. Yeah, ya condom. Na iko sawa, nishazoea.
Na iko fresh barida. So nikuulize Mamilo, labda najua kabisa uko nje mtaani kuna zile changamoto unapitia. Ni changamoto gani labda unapitia ukifanya condom pranks?
We, changamoto ni mingi like vile nilikuwa naanza, mtu anakuinbox, anakutusi, anakuambia like ukimtumia hiyo prank, anakuambia ushindwe shetani, vitu kaa hizo.
Ala.
Wengine watu wanapigia mamangu simu, wanapigia sister yangu. Like me, naimba gospel. So unajua lazima wasee walishtuka. Mbona huyu dem anaimba gospel, anafanya tena condom pranks. Ileta issues mingi. I was about to give up. But wenye wako beside me wakaniambia no, don't give up. Hivyo ndo industry iko. Lazima wakuchukie, lazima wakuongelee. Na ni hivyo ndo nakumake famous.
Lakini vizuri unajua umezungumzia kuwa kuna wale watu ambao wanasema condom ni mbaya, lakini wewe mwenyewe ulikuja kama ile hali ya kuelimisha watu wanafaa kutumia condom. Ndio kitu ambacho nataka kuzungumzia.
Trust, yeah. Hadi mimi husema hii ni condom, hii ni trust. Watu watumie hiyo kitu because ni kitu normal. Yeah.
Okay, najua nakumbuka niliwahi watch nini yako. Na huwa nakuwachiki sana, unajua mimi I'm your fan. So I'm your fan sana.
Yeah, fine.
So kuna ile nilionaga ukisema unatoka Saudia. Ni kitu gani ambacho labda kilikufanya ukasema haifai niseme niko hapa tu mtaani, nitoke niseme natoka Saudia?
Lakini unajua ukiambia msee unatoka Saudia, first thing anajua uko na pesa. So hata mkienda mfanye hizo mavitu, anajua anaingia box haraka. Anajua udem ametoka Saudia ako na pesa na Yesu ako na dry spell.
Ala.
Yeah.
Ala.
So msee akisikia uko na dry spell anajua atakudrive vibaya, utamlipa. Cause ukisema unatoka hapa Nairobi atasema like huwezi mlipa. Saizi unajua saizi wasee wanapenda pesa.
Okay, so labda ujai, unajua unafanya kitu ambacho unaita wanaume unawaambia have a dry spell. Ujai ogopa labda kuna mtu ambaye anaweza kurep Mamilo?
Mazee naogopanga lakini sasa inabidi yani sababu ni kitu yenye naitaka inabidi ni kuwe courageous na nifanye. Cause unaona wasee most wananibeba juu, wengine wanakutandika, wanakurusha chini, but huwezi give up. Unarushwa chini, unaenda kwa nyumba unachomwa na maji moto, and you go. Narudi field.
Unarudi fomu, unarudi fomu. So nikuulize Mamilo, umezungumzia sana, umesema kuna changamoto labda.
Yeah.
So unajua kabisa, unajua katika kila kitu kuna zile ambazo labda una feel like hii nayo nimeachieve. Kuna achievement gani labda umefanya ukifanya hizi condom pranks? Leo nataka tuzungumzie tu mambo na condom peke yake.
Hey, like so unaona, let me say ile kujulikana, at least nimecreate fan base, wasee wanajua like nikipita mahali mtu anakuambia, "Hey, huyu ni demu wa condom." Ukipost kitu mahali mtu anakujua, like imenifanya nimekuwa na followers wengi TikTok, Nimekuwa na views wengi. Nilikuwa ka famous kidogo.
So unaona kabisa kitu ambacho kimekusaidia zaidi ni just famous na hakuna kitu kingine zaidi kando na hiyo labda.
Kama nini?
Wewe ndio uniambie because ndo nakuuliza, umesema imekusaidia umekuwa famous. So huoni kama kuna kitu kingine labda kimekusaidia,
Inanisaidia vitu mob. Yeah.
imekupatia labda courage, vitu kama hizo?
Yeah, niko na courage like naweza nikaface kijana nimwambie niko na dry spell. Na siwezi shy, namwambia niko na dry spell, nataka hiyo kitu ugonge. Yeah, imenipatia courage by the way.
Okay,
Hadi wasee wananiulizanga, "Hey manze, hiyo unatoa wapi hiyo courage?"
ngoja kwanza, umekuja vizuri Mamilo. Unatoa wapi courage bwana?
Unajua kwa hii dunia when you need something, lazima ukuwe na courage na ndo uipate. Like sasa nisema nikuwe niogope, niende msee nimwambie, so niko na dry spell. Anaona huyu demu ana joke. But niko namwangalia vizuri hivi namwambia niko na dry spell. Atajua niko serious, unaona? Yeah, so courage muhimu.
Okay, so Mamilo, wajiona wapi maybe miaka 2 ijayo, miaka 2 ijayo?
Ate?
Wajiona wapi like miaka 2 ijayo unajiona sehemu gani sasa?
Hey, nitakuwa mbali, hata nitakuwa na drive. Field si mbaya.
So
Niko sawa. Hata wakinitusi naenda nao nao.
iko fresh baridi. Iko fresh barida. So umefanya mitaa gani kama gani because najua unatembea sehemu tofauti tofauti. Labda umefanya mtaa gani kando na sababu kuna yenye niliona ulifanya wapi Gota City.
Yeah.
So ushaifanya kando na Gota City, ushaifanya sehemu nyingine tofauti?
Gota City. Mwanzo nilianza Gota City na nikaona huko kuna maceleb. Nikaona ndio nikagongwa vibaya kwa sababu na prank mtu, ukienda kupost unasikia sijui ni celeb ni nini, una story kaa hizo. So nikahama Gota City nikakuja Pipeline, cause Pipeline kuna wasee wengi. Though ni vichwa wananibebanga juu na vile mimi sina weight, mtu anakuinua mpaka unashtuka.
Unashtuka lakini pia kupambana sio?
Yeah, kupambana.
Okay, so umesema Pipeline, how is the experience kando na umefanya Gota City kando na sehemu zingine tofauti? How is the experience maybe ukifanya hapa Pipeline?
Pipeline wasee ni wengi. Alafu Pipeline ni kubwa, let me say, nitapitia hapa ni meet wasee, nipitie huku ni meet wasee. Alafu wasee wa Pipeline wamechangamka.
Okay, unafanya condom pranks, labda unajua sisi ni binadamu na wakati mwingine tuna feelings. Labda ushaifanyia mwanaume fulani ambaye feel huyu jamaa walai ingekuwa vizuri zaidi tutumie hizi condom.
Like unajua feelings hukuja na akili. Mi huingia field, siingiangi sababu niko na feelings. Huwa naingia sababu nataka content na hiyo akili ya kufanya sex ikuangi in my mind. Yeah, sikuangi na hizo feelings.
Okay, so kitu kingine ni ile, so unajua unaenda sehemu nyingi, kuna wale wanaume wana vichwa, labda wewe unatembea na bodyguards ama uko peke yako tu?
Nakuanga wengi. Cameraman na wenye wako nyuma ya kamera pia ni wengi. Siwezi enda peke yangu. Wewe ni kunoma.
Ni kungori.
Wasee wako na dry spell.
So kukidhoka kutakuwa ni kungori zaidi. So lazima kuwe na mtu ambaye labda anakusaidia kiplani, sio?
Yeah, wasee wengi huniuliza kama niko na mabodyguards ni nini, kitu ni dangerous, ni una risk. Unaona wasee wengi wananiambianga, "Hey, June una risk." But nawaambia hiyo ni kazi na lazima tufanye. Hii Nairobi. Na kazi ni mingi Nairobi unajua. Kazi ni mob sana. Ni tu wasee hawapendi kujituma.
Ndio hivyo Mamilo, unajua tumepiga story mingi sana, kitu ambacho nimefurahikia zaidi. So hebu at least uambie unaweza patikana sehemu gani, wapi na wapi, angalau watu wakujue zaidi.
Mimi mostly YouTube Mercy June. Waseme kila mahali Mercy June. Uingie Facebook, niko na page hapo Mercy June, TikTok Mercy June, hadi WhatsApp Mercy June, usipo mind.
WhatsApp yenyewe unasema Mercy June.
Hata ukigoogle ni Mercy June itakuja.
Anyway, labda unaweza acha namba yako ama sio sana, sio lazima.
Namba yangu au uko famous, wakitafuta uniulizie utanipata.
Anyway, mazee Mamilo, nimefurahi sana kupiga story na wewe, kitu ambacho nimefurahikia zaidi, kitu ambacho I can't take it for granted Mamilo. Nimefurahi sana kuhost mshikaji fulani, mtoto mzuri, mtoto mnyamwezi, mtoto mali safi, ukimwangalia sijui kama yuko single hivi, lakini huyu namteka bwana, msije mkamuingilia sana. She's mine. She'll be mine very soon. Ama ni aje Mamilo?
Sweetheart.
Kabisa. Anyway, nimefurahi sana kupiga story na wewe Mamilo.
Thank you, hadi mimi nimefurahia. Watu wa subscribe to my channel, wa comment, hizo vitu zote wafanye.
Demo wa condom.
Demu wa condom, sikatai niko proud. Demu wa condom, wengine wanaitanga nini? Whatever hizo majina zote I'm okay.
Okay, nimeshukuru Mamilo. Asante sana kwa muda wako.
Pia mimi nimeshukuru.
Tumeshukuru zote.
Yeah guys, pia subscribe to Lamonike TV.
TV.
Afike 100K.
Nimeshukuru sana Mamilo.
Yeah.
Bye bye till next time bwana. Na nyuma ya kamera mtu mbali anaitwa Tony, anafanyaga pranks pia. Tony Pranks, fika kwenye channel yake, subscribe na Mercy June Pranks, Mercy June Pranks, fika kwenye channel yake, subscribe angalau tupande juu zaidi. Bye bye till next time.